Ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena kukuletea zile taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kikubwa zaidi ni yale yote ambayo yameendelea kujiri na yale ambayo wanatarajia kujiri. Sasa nikiendelea kukufahamisha yale yote ya kimichezo pamoja na burudani, kasi ya Yanga kwenye ligi kuu bara imeshtua mabosi wa Simba na juzi waliamua kuitana na kujifungia kwa muda wa saa kama 2 jijini Dar es Salaam ili kuijadili sambamba na kuweka mikakati ya kuhakikisha hawakubali kupoteza mataji yao ya ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Simba ndio watetezi wa ligi kuu ikishikilia taji kwa misimu 4 mfululizo na kombe la Azam Sports Federation Cup kwa misimu 2 mfululizo, lakini Yanga ya msimu huu inaonekana kuwa moto ikitisha katika ligi kuu ikiwa kinara pale kileleni, huku ni miongoni mwa timu zilizotinga hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Katika kuhakikisha mambo hayawakabi sana, vigogo klabu ya Simba walikutana juzi jijini Dar es Salaam kuijadili Yanga licha ya kuwepo na ajenda nyingine muhimu kuhakikisha inafanya vizuri kwenye michuano ya CAF, wakilenga kutaka kuona timu hiyo inafika hatua ya nusu fainali na hata kubeba ubingwa kabisa. Licha ya vikao hivyo vya bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo kufanyika mara kwa mara, lakini cha juzi kilichofanyika pale Dar es Salaam kilikuwa na ajenda 7, huku ya kutetea mataji mawili na michuano ya kimataifa zikichukua muda mrefu kujadiliwa kutokana na kasi ya Yanga kuwashtua msimu huu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wanaendelea kutetea kile ambacho wanapaswa kukitetea mara baada ya kuchukua taji hilo mara 4 mfululizo na akitarajia kuvunja rekodi iwe mara ya 5 mfululizo katika ligi hii ya NBC. Chanzo chetu cha habari kimeweza kusema kwamba kutoa taji la ligi mara ya 5 mfululizo ambalo Yanga ina haha kwa udi na uvumba kulizungumziwa na namna gani ya kutimiza lengo hilo. Tulikuwa na ajenda 7: kufungua kikao, ubingwa ligi kuu bara, FA, michuano ya kimataifa, ubingwa Simba Queens, mengineyo, na kufunga kikao tulijadili juu ya kombe la Azam Sports Federation. Sisi kama watetezi tunataka kulibeba tena kwa msimu wa 3 mfululizo. Jambo lingine ambalo bodi lilijadili na kulipitisha ni ushiriki wa Simba katika michuano ya kimataifa, ambapo malengo ya sasa ni kufika nusu fainali baada ya kudondoshwa katika ligi ya mabingwa. Uwezo tunao kabisa wa kufanya hivyo, na ndiyo maana malengo ya awali ilikuwa kutinga makundi. Tumefanikiwa, tunaenda robo fainali na tunaamini tutafika nusu fainali kwa uwezo wetu na pia kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ataendelea kutujalia, ikiwa miongoni mwa vitu ambavyo ataendelea kutujalia ni kuwa na afya njema kabisa. Mjumbe wa bodi hiyo Asha Baraka Iron Lady juu ya kikao hicho naye alikiri ni kawaida ya kufanya vikao, lakini kilichojadiliwa kinabakia kuwa siri yao ya manufaa ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Umepata wapi hizo habari za kikao chetu cha ndani? Ni kawaida tu kukutana, lakini tunayojadili yanabakia kwetu kwa sababu ni mipango yetu, aliweza kuzungumza Asha mara baada ya kumpenyezea zile taarifa ambazo nimeweza kuzisikia kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza. Lakini kubwa zaidi alizungumzia mchezo wa timu hiyo dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwamba licha ya kuheshimu wako ugenini na watapambana kufanya vizuri zaidi katika kile ambacho kinaendelea. Tayari mwenyekiti wetu wa bodi ametimkia, ameweza kufanya mengi zaidi kwa ajili ya kutusaidia sisi Simba kama Simba na kuweza kuleta kile ambacho tunaweza kukifanya. Baadhi ya viongozi tumekiri kwamba tunapaswa kuingia katika sehemu ambayo ni sahihi zaidi, lakini kubwa zaidi tumeweza kujadili kile ambacho kipo mbeleni kwetu dhidi ya ligi kuu bara ambayo mpaka sasa Young Africa wametushinda dhidi ya pointi 11. Kwa hiyo kilichobaki Simba ni kuendelea kufanya yale ambayo tunapaswa kuyafanya kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu na kuchukua taji hili mara 5 mfululizo kama ambavyo tunatarajia kulifanya kwa sasa hivi. Katika kikao ambacho Simba wameweza kukaa, hayo ndo baadhi ya mambo ambayo wameweza kujadili dhidi ya kuweza kusaidia klabu katika hatua moja Kuelekea katika hatua nyingine. Lakini pia taarifa ambayo niliweza kukujuza awali ni kuhusiana na CEO wa Simba ambaye ni Barbara Gonzalez, ambaye tuliweza kuzungumza naye kipindi cha nyuma kidogo, akaweza kutujuza kuhusiana na kuweza kufanya yale ambayo wanapaswa kufanya ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya kuleta yale ambayo ni bora zaidi, na kuweza kuzungumza kwamba wao wako vema zaidi na wanatarajia kufanya vizuri zaidi. Ambacho wao kwa sasa wanakizungumzia au wanakitazamia ni ushindi tu, hawana kingine zaidi ya kuleta kile ambacho ni bora zaidi. Lakini Mo pamoja na Try Again walijadili Yanga vilivyo kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri, huku wakimpatia jukumu zito kocha mkuu Pablo Franco Martin kuweza kusaidia Simba kufikia kile ambacho wanapaswa kukifikia. Hii ni miongoni mwa agenda ambayo ilikuwa nzito zaidi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, licha ya kuweza kutamani michuano kimataifa zaidi, lakini ambacho walikuwa wanakitazamia kwa muda ni kuweza kuchukua ushindi zaidi mara 5 mfululizo mara baada ya kuchukua mara 4 mfululizo, na sasa wanatamani tena mara ya 5 mfululizo zaidi. Lakini kingine ambacho niliweza kuuliza mara baada ya kikao hicho ambacho kiliweza kukalika na kuzungumza mengi ni dhidi ya ujio wa Luis Jose Miquissone, ambaye miongoni mwa tetesi mbalimbali ni kurejea kwa mchezaji huyo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya tetesi za usajili kuweza kuingilia pale na pale kwamba mchezaji huyo anatarajiwa kutolewa kwa mkopo, na ni kama ni kwa mkopo basi anatolewa kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini viongozi wameweza kusema swala ni la muda, pale ambapo wakati utatimia basi taarifa zote zinaweza kuwekwa wazi, na mimi nitaendelea kukujuza kuhusiana na hilo. Lakini kubwa zaidi ni Simba wameanza kuwatafuta Young Africa vilivyo na ambavyo itawasaidia wao kutia nia kile ambacho wanacho kwa sasa na kile ambacho wanatarajia kukifanya katika kuhakikisha wanafikia malengo yao ya kuchukua taji mara 5 mfululizo. Wana alama ambazo zinatarajiwa kufanyika vizuri zaidi, lakini pia wakiwa wanamuomba Mwenyezi Mungu, tuseme kwa upande wao Young Africa kufeli kwa namna moja au nyingine ili kuweza kutimiza kile ambacho wao wako nacho. Tunajua mchezo ni mchezo na matokeo ni matokeo. Kwa hiyo kile ambacho kinapaswa kufanyika ni Simba kuongeza jitihada na juhudi katika kuleta yale ambayo ni matokeo mazuri, kama ambavyo CEO wa Simba Barbara Gonzalez ameweza kuzungumza kwamba hawatajali wapinzani wao wako wapi, lakini kikubwa ambacho wao watakuwa nakitazamia ni malengo yao na ni nini ambacho walipanga kukifikia, lakini kuchukua taji ni rahisi sana na wataendeleza hilo kwa namna ambavyo walivyokuwa wamepanga na kujiwekea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliweza kujiri katika kikao ambacho viongozi mbalimbali wa Simba waliweza kukifanya pale Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa kikosi, lakini mwenendo wa timu kwa ujumla, ni kipi ambacho wanapaswa kukifanya, na Pablo Franco Martin kuachiwa maagizo ambayo anapaswa kuyatumikia kwa ajili ya kusaidia klabu hiyo kutimiza yale yote ambayo wamekwisha kujiwekea mara baada ya kuondolewa Didier Gomes da Rosa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kutazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi.